Yes, bana, bodi ya ligi kuu ya Tanzania imefanya mabadiliko kwenye mchezo wa Pamba Jiji, mchezo wa ugenini mbele ya Fountain Gate, mchezo ambao ulikuwa uchezwe tarehe 2 ya mwezi Novemba 2024 katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa kule Manyara. Mchezo huo sasa umebadilishiwa muda na sababu kubwa mabadiliko ya mchezo huo ni kutokana na sababu za kiuendeshaji. Mchezo huo utachezwa Novemba 5, 2024 majira ya saa 8 kamili za mchana katika uwanja ule ule wa Tanzanite Kwaraa mkoani Manyara. Kutoka tarehe 2 mchezo huo utachezwa tarehe 5 kama taarifa kutoka idara ya habari ya klabu ya Pamba Jiji ilivyoainisha na iliyotoka siku ya hivi leo tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2024. Kumbuka kwamba Pamba amecheza michezo 10 mpaka hivi sasa, hajashinda mchezo hata mmoja, zaidi ya kutoa sare michezo mitano. Hivyo Pamba wana alama 5 peke yake mpaka sasa, alama 5 kwa Pamba Jiji katika michezo 10. Uwiano wa kupata nusu alama kwa kila mchezo, wana uwiano huo wa kupata nusu alama tu kwa kila mchezo. Namtafuta hapa semaji la boli ambaye ni afisa habari pia wa kikosi cha Pamba Jiji kuzungumza naye kuhusiana na taarifa hii na namna ambavyo mfanya maandalizi kuelekea kwenye mchezo husika. Bila shaka Moses William, unanipata kwa uzuri kabisa?
Yes, Jacob Mlaya nakupata vizuri.
Sawa, kubwa zaidi ni nimekutafuta hapa kutaka kujua kuhusiana na Pamba Jiji. Na tuko live kupitia VOT Media wakati huu kuzungumza kuhusiana na Pamba Jiji, maandalizi yake yakoje, na ratiba imebadilishwa. Tumeona taarifa yenu imetoka hapo. Mmepokeaje mabadiliko ya ratiba kutoka bodi ya ligi?
Yeah, of course ni ukweli Jacob, kama unavyosema hapo awali mchezo wetu ulipaswa kuchezwa tarehe 2 Novemba pale pale Tanzanite Kwaraa Manyara, lakini kwa mwongozo na maelekezo na sababu imewekwa wazi kwamba ni mambo ya kiuendeshaji. Kwa hiyo mchezo wetu badala ya tarehe 2 Novemba utachezwa tarehe 5 Novemba pale pale. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo tumeyapokea na sio ya kujadili. Unajua kuna ni maelekezo, kwa hiyo tumeshaanza kuyafanyia kazi, maisha mengine yanaendelea.
Sawa, mara baada ya mchezo wa mwisho kule Lindi dhidi ya Namungo, pengine kikosi kilikuwa kimesha wasili Mwanza ama mlikuwa na mpango wa kwenda moja kwa moja Manyara, na ratiba zinasemaje hivi sasa?
Ya kimsingi tulikuwa tumeanza safari ya kuelekea Manyara na tukiwa njiani ndo taarifa hiyo tukaipokea au mabadiliko. Kwa hiyo viongozi ikabidi wakae kwa muda washauriane, maamuzi yakatoka kwamba basi tukae kwanza Dodoma mpaka pale ambapo maamuzi mengine yatatoka kuelekea kwenye huo mchezo.
Kwa maana kwamba maandalizi ya Pamba Jiji kuelekea kwenye huo mchezo yanaanzia moja kwa moja Dodoma, makao makuu ya nchi.
Kama kawaida, na leo tutakuwa tuna session moja baadaye. Baada ya hapo mwalimu kwa maana ya benchi la ufundi na management watatoa mwongozo mwingine, lakini mpaka muda tunavyozungumza timu iko Dodoma na baadaye itaenda mazoezini.
Sasa tuzungumze kuhusiana na hali ya kikosi. Tunashuhudia mabadiliko kwenye kikosi cha Pamba Jiji. Mwalimu Fred Felix Minziro ameingia kwenye kikosi. Wachezaji hali yao ikoje? Morali iko vipi ikiwa mechi 10 Pamba hawajapata ushindi mpaka hivi sasa?
Ya, kuna muda wachezaji wanafanya kila kitu ambacho wanakifanya, wanapambana kwa watu ambao wanatazama mechi, lakini sometimes kuna mambo mengi ya mpira wa miguu, kuna mambo ya bahati na vitu vingine kama hivyo. Alipofika mwalimu pia kuna motivation mpya ilipatikana kwa wachezaji, kujitolea na kujituma kuliongezeka, lakini bado mwendelezo umekuwa pia sio mzuri kwenye hizi mechi pia tatu ambazo mpaka saizi mwalimu Minziro na msaidizi wake wamekuwa kama mabosi kwenye benchi la ufundi. So ni vipindi ambavyo tunapitia, wachezaji hawajakata tamaa, bado wako motivated, mazoezini wanaonesha furaha inakuwepo, though kiuhalisia mazingira ambayo tupo, nafasi tuliopo sio sehemu salama. Wanaweza hata timu zikawepo na nyingine hapo hapo tulipo sisi. Lakini stori kubwa kila siku imekuwa ni Pamba Jiji. Ziko timu hapo tunalingana nazo alama, wengine tumewaacha hata kwenye msimamo, lakini timu ambayo inaendelea kuzungumzwa ni sisi pale ambapo tunafanya vibaya. Kwa hiyo hii pia ni ishara kwamba watu wengi wanategemea au wanahisi tunastahili zaidi ya hiki ambacho tunakipata. So ni wake up call kwa players, kwa technical staff, kwa management kwamba tunapaswa kufanya zaidi Ili tuweze kuondokana na hali ambayo tuko nayo mpaka sasa hizi. Kwa wachezaji, kimsingi kwenye swali lako, bado wana hiyo hali ya kupambana, wanaendelea kumsikiliza mwalimu. Yes, mwalimu ni mpya, kuna vitu taratibu anavi-implement vitakaa sawa, alafu mambo mengine yatakuwa sawa sawa.
Asa, nyakati kama hizi ni nyakati ambazo shabiki anaweza akazungumza chochote, hasa shabiki ambaye ni shabiki mwepesi anaweza akazungumza chochote kulingana na performance hasa ya timu. Hasa huu ni wasaa kuzungumza na mashabiki. Semaji la Boli, unawaambia nini mashabiki wote? Kuna mashabiki wepesi, kuna mashabiki wanaoelewa pia situation ya football na mashabiki wengine, unawaambia nini?
Ya, umeuliza swali la msingi na kwa sasa hivi ndio kitu ambacho kinaendelea. Kwanza nakubaliana na ndio uhalisia kwamba knowledge ya football hatulingani. Mimi ambavyo naelewa mpira na eneo yangu na la kuelewa mpira, wewe pia una eneo lako na mtu mwingine ana eneo lake. Kwa hiyo ikifikia hatua ya kufanya decision, kila mtu anafikiria vile ambavyo anataka kufikiria. Lakini niseme tu hiki sio kipindi, Jacobo, cha kuanza kusema fulani hivi, fulani vile, mchezaji yule hivi, mchezaji yule vile. Sio kipindi na haitatusaidia. Hiki ni kipindi ambacho kila mmoja kwa nafasi yake ambavyo anahisi anaweza akaleta ushauri wa kusaidia timu, sio wa kunyong'onyeza timu. Yaani mtu atoe comment ambayo hata mchezaji akiisoma awe motivated kwamba huyu mtu ametoa comment, anaumia na kile ambacho tunakifanya. Jamani, angalieni tunavyoandika, sio kwa ubaya, lakini in a positive way. Kwa hiyo inapaswa kuwa hivyo, lakini bado naamini kwa level ya wachezaji wetu tunaamini ni wakubwa, hatufikirii kama kuna maneno ama comment inaweza ikatajwa ama kuongelewa alafu ikawatoa kwenye mood, unless sasa basi tumesajili wachezaji ambao hawajielewi. Kwa hiyo mashabiki wao waendelee kufanya ambacho wanahisi kuwa ni sahihi, lakini wawe na akiba na wao wanatoa ushauri na comment ambazo pia hata wachezaji wakizisikia na kuziona bado wawe na morali ya kupigana na kupambana. Tulipo sio sehemu nzuri, tulipo sio sehemu salama, mazingira tuliyopo hakuna mtu ambaye anafurahia kuwepo pale tulipo, lakini ndo tayari tupo. Kwa hiyo lazima tukubaliane na ukweli, alafu ndo tutengeneze mpango kazi wa kutoka hapa kwenda kwenye nafasi nyingine. Mashabiki naendelea kuambia muda utafika, watafurahi. Haya machungu ambayo wamekuwa nayo kwa muda mrefu wataanza kuyasahau. Kazi yao kubwa waendelee kuisapoti timu, waendelee kuipenda timu, wasiache kuishauri, lakini kwa ushauri ambao unaendelea kuwaheshimu viongozi wetu, ushauri ambao unaendelea kuliheshimu benchi la ufundi, ushauri ambao unaendelea kuwaheshimu ama kuwaheshimu wachezaji.
Bwana Moses William, asante sana kwa kuungana na sisi.
Asante sana Jacob.
Naam, mtazamaji wa VOT Media, huyo ni Moses William, msemaji la Boli, akizungumza kuhusiana na kikosi cha Pamba Jiji, akizungumza na mashabiki pia. Lakini mbali na yote, umemsikia hapa akizungumza kuhusiana na mabadiliko ya ratiba mchezo dhidi ya Fountain Gate, kutoka kuchezwa Novemba 2 utachezwa Novemba 5, muda ule ule wa saa 8 kamili za mchana, uwanja ule ule pia wa Tanzanite Kwaraa. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, endelea kuifuatilia VOT Media. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.